Sasa mamake, unajua ile shamba kule tumeliacha halina mtu, halina mlinzi, liko kama lilivyo peke yake, halina hata msimamizi. Na ukiangalia sasa hivi watu wanafoji viwanja, wanafoji mashamba. Nataka sasa tumejiweka huku itako, basi kule watu ukafika muda wakakatiana vipande viwanja, sisi huko tuna habari. Wewe una wazo gani jua hili?
Wazo langu mie mume wangu. Hapa cha msingi kila wikiendi tuenzetu tukaangalie shamba letu. Ushafahamu eh? Na pia tutafute mtu ambaye yupo karibu na lile shamba tumkabidhi kwa ajili ya kutusimamia na kutulindia.
Sawa sawa.
Kwa sababu siku hizi mume wangu watu wamekuwa wanauza mashamba si yao. Isitoshe pengine shamba moja wanauziwa watu watatu wanne. Ushafahamu eh?
Ndio.
Ukienda huko Wizara ya Ardhi huko, waziri wetu Bi Rahma Kasim, waziri wa ardhi, kila siku yumo kutatua kesi hizo kwa hizo. Mara huyu kauziwa shamba si lake, mara huyu kauziwa shamba, ameuziwa shamba watu sita, shamba moja. Kwa hiyo mume wangu, wa mambo mengine tunatakiwa sisi wenyewe tujishughulikie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo shamba letu tujishughulikie kwa umakini.
Na hicho ndo nilichokiona. Na hicho mimi nimekaa nikakifikiria nikawaza sasa, nikasema hapa lazima tujiengeze, vinginevyo tutakuja kufeli hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba mzima. Ndio unaenda skuli hivyo?
Marahaba.
Eh.
Ndio skuli hiyo.
Ndiyo baba.
Haya.
Maana umekaa ndani mpaka saa 7 sasa hivi ndio unatoka. Toka tangu uliingia ndani humo unavaa tu.
Nilikuwa najiandaa.
Nenda huko skuli unachelewa.
Na hii simu ulisemaje kuhusu simu? Si nikwambia sitaki matumizi ya simu jua huyu. Na nikakwambia simu huyu si wakati wake. Haina haja ulazima huo kutumia simu. Wewe umeng'ang'ania tu. Nini?
Mnyanyuke kwanza. Sasa kwani mtoto mdogo huyo?
Anda kutumia wakati huko anaweza kusoma bila simu. Wangapi wamesoma bila simu na wakapasi? Marais wetu umetusomesha sisi bila simu na umepasi. Sasa leo kwa nini huyu mpe jukumu jingine ambalo zito? Mimi nilipoenda skuli kwao sijaambiwa kwamba lazima awe na simu, sijaambiwa. Sasa wewe simu ya kazi gani? Cha msingi huyu ilikuwa ni kumuendeleza masomo yake bila haya mashaka, hili kumwongezea mzigo mwingine. Wewe umekuwa hunielewi?
Nisikilize. Hiyo simu nimemnunulia kwa ajili ya masomo yake ya skuli.
Lala.
Mimi hapa nilikuwa kila siku sina raha na simu yangu. Niazime simu nifanye hivi na kwa hiyo ndo nimemnunulia ili apate masomo yake ya skuli, akirushiwa apate kusachi afanye masomo yake.
Kwa hiyo hawa sasa hivi skuli wamepewa wa download sio wasome masomo yao, wasome sijui nini, si ndio? Sasa nisikize vizuri. Likija kukuta mimi sihusiki. Utabaki na huyu mwanao, ndio swala litakuwa lenu.
Sasa nikinikuta lipi hilo?
Hayo yote kwa sisi kwambia hujalifahamu. Utajua naje na mwanao.
Aka. Sasa ndo nishamaliza kwani hapa au?
Utajijua.
Hivi nyinyi wanaume mkoje? Hili swala la malezi ni yetu mimi na wewe, baba na mama. Sasa baada ya kukaa tukamwelimisha, wewe huyo unatoa maneno yasiyo na maana unaondoka, una maana gani?
Mama, mimi nachelewa.
Unachelewa. Na wewe sikiliza, hiyo simu nimekununulia kwa ajili ya masomo. Umenielewa lakini eh? Kwa ajili ya nini?
Nimekuelewa masomo.
Sasa wewe nije kuona umefanya upumbavu wako kuhusu simu hiyo. Maana ndio unaona tena hapo ndio shasukumiziwa goma mimi. Maana ndio mlezi peke yangu hapa.
Haya, nitajitahidi.
So jitahidi tena ufanye masomo yako kwa maana tushaharibu pesa zetu kibao hapa. Mambo ya kutafutiana lawama haya saa hizi. Na midomo saa nyingine wazee tunazuru wenyewe watoto.